Cha mwanzo cha utafiti wa kilimo Afrika Mashariki na Kati ni Zanzibar. Kwa nini tukarudi nyuma baada ya kwenda mbele? Nia yangu ikawa kuanzisha hapa taasisi ya utafiti wa mifugo. Hatua ya pili ndio hiyo, tukatengeneza sheria sasa kama ni public legal notice tumetoa sheria, ikaangaliwa baadaye taratibu, nadhani kwa spidi kubwa sana. Kwa hivyo lengo la hapa kuwa na taasisi ya utafiti wa mifugo, na taasisi maanake ni institute. Institute maanake lazima majumba makubwa na makubwa, lakini inajielekeza kufanya kazi za utafiti wa mifugo katika kiwango cha juu, na inaleta maandalizi. Lazima tuanze chini twende juu. Kama kilimo tumeanza chini, ilikuwa kituo cha Afrika Mashariki cha kilimo, baadaye tukasema hii itakuwa taasisi ya kilimo, na tunakwenda kwa nguvu kule. Kwa leo nimesema nije nikague tangu tumelitoa hili eneo kutoka kwa ZAPOCO, tukakaa nalo wenyewe serikalini, hatujui tufanye nini, na baadaye tukasema tuunde taasisi. Mmoja hana pahala, nikamwambia katibu kiongozi, wape eneo lilikuwa ZAPOCO, hiyo taasisi ya mifugo. Mwingine hakuamini, nikamwambia basi tafuta uongozi ule, kamwita profesa, profesa nataka mwenzangu nakuhusika, lakini nadhani bado ile anasaidia sana mambo mengi sana na tunashauriana kusha mzigo, akasema hapana, mimi nitaubeba. Yeye nikamteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Tunaona mwelekeo wetu kweli, tutaipata taasisi nzuri, na hii itakwenda sambamba na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Maana nikaalika wana CCM wenzangu waje watazame, wasisikie tu ZAPOCO haipo, kuna nini? Hata nasikia taasisi ya utafiti, sio ati ndio hii sasa hii ni yenu, hii ni yenu, ni ya serikali, serikali ni ya CCM, na ilani yetu imezungumza vizuri sana mambo ya utafiti. Kwa hivyo tuna kazi hiyo ya kuilea hii, tuwape moyo wenzetu hawa, nyie viongozi wa chama ambao mmesimamia ilani wenyewe, muhakikishe kwamba tunapalinda wenyewe hapa kwa macho na mawazo, ili haya tunatarajia nayo yawe mazuri sana, yawe tija katika muda mfupi sana.